Jeshi la Ukraine siku ya Jumapili limesema limeiteketeza moja ya ndege za kivita za hivi karibuni na za hali ya juu zaidi za Urusi katika shambulio la drone kwenye kambi ya kijeshi ndani kabisa ya Urusi. Ndege ya kivita ya Sukhoi Su-57 iliyopewa jina Felon na NATO ilipigwa kwenye uwanja wa ndege katika eneo la Astrakhan, karibu kilomita 600 nyuma ya mistari ya mbele ya mapigano katika uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, kwa mujibu wa shirika la ujasusi wa ulinzi la Ukraine GUR. Shirika hilo lilichapisha picha za satellite kwenye chaneli yake ya Telegram kuthibitisha madai yake, likiandika picha zinaonyesha kuwa mnamo Juni 7 Su-57 ilikuwa bado imekamilika, lakini mnamo Juni 8 mashimo kutoka kwa mlipuko na alama za moto yalionekana karibu nayo kama matokeo ya uharibifu wa moto. Su-57 ni ndege ya kasi ya supersonic yenye injini mbili, kizazi cha tano ya kivita, na ilionekana kama jibu la Moscow kwa ndege za kivita za magharibi kama F-22 Raptor ya jeshi la anga la Marekani. Lakini maendeleo yake ambayo yalianza mwaka 2002 kulingana na jeshi la Marekani yamekuwa ya polepole, na Su-57 ilianguka wakati wa jaribio la ndege mnamo mwaka 2019. Jeshi la Urusi lilipokea Su-57 yake ya kwanza mwaka 2020 kulingana na ripoti ya shirika la habari linaloendeshwa na serikali TASS, ambalo lilisema ndege hiyo ilijaribiwa mapema katika hali ya mapigano nchini Syria mwaka 2018. Chapisho la Telegram la Ukraine lilionyesha uwezo wa Su-57 kubeba makombora ya KH-59 na KH-69 ambayo ndege hiyo inaweza kuishambulia Ukraine kutoka kwenye anga ya Urusi kwa usalama. Wakati wataalamu wameonyesha shaka juu ya uwezo wa Su-57 ikilinganishwa na F-22, maafisa wa Urusi wamesifu nafasi yake katika mashambulizi dhidi ya Ukraine. Katika ripoti ya TASS ya mwaka 2022, waziri wa ulinzi wa wakati huo Sergei Shoigu alisema Su-57 imejionyesha vizuri sana. Ndege hiyo ina kiwango cha juu sana cha ulinzi dhidi ya mifumo mbalimbali ya ulinzi wa anga. Ina ulinzi dhidi ya makombora, muhimu zaidi ina silaha zenye nguvu sana. Pia tulijaribu na kujaribu silaha hizi, zinafanya kazi vizuri, Shoigu alisema wakati huo. Idadi halisi ya Su-57 zilizo tayari kwa mapigano zinazopatikana kwa jeshi la anga la Urusi haijulikani. Orodha ya World Air Forces 2024 ya Flight Global inaorodhesha Su-57 14 kama zinazotumika na nyingine 62 zikiwa zimeagizwa. TASS iliripoti mwaka 2022 kuwa vikosi vya Urusi vitapokea jumla ya Su-57 22 kufikia mwisho wa mwaka huu. Iwapo ripoti za shambulio la drone ya Ukraine ndani kabisa ya Urusi zitathibitishwa, haya ni mafanikio mengine ya drone za gharama nafuu za Kiev kuteketeza mali za thamani kubwa za Urusi. Bei ya Su-57 inakadiriwa kuwa dola za Kimarekani milioni 35 ambazo ni takriban shilingi bilioni 91 za Tanzania, ni hadi dola milioni 54 ambazo ni takriban shilingi bilioni 140 kulingana na taasisi ya utafiti wa sera za kigeni. Mashambulio ya drone yamekuwa tatizo linaloongezeka kwa Moscow. Drone nyingine za Ukraine zimetumika kuzamisha au kuharibu vibaya meli za kivita za Urusi katika Bahari Nyeusi, na mizinga na magari ya kivita yamekuwa mawindo ya drone kwenye uwanja wa vita. Baada ya ripoti za shambulio hilo kuibuka, waandishi wa blogs wa kijeshi wa Urusi walikosoa jeshi kwa kutotengeneza hifadhi za kulinda Su-57, wakibainisha kwamba hifadhi za kinga zinaweza kujengwa katika kila kituo cha ndege kwa bei ya Su-57 moja, kulingana na taasisi ya mafunzo ya vita.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.